Sawa. Tunayo mambo matatu ambayo kwanza ni kuhusiana na dirisha la usajili, ambako dirisha la usajili kwa klabu za ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili, dirisha limefunguliwa rasmi na dirisha hilo limefunguliwa Juni 15 mwaka huu 2018 na dirisha litafungwa Julai 26 ya mwaka huu 2018. Na dirisha hilo ama usajili kwa msimu huu wa 2018 2019 utatumia mfumo mpya wa usajili ambao ni TFF FIFA Connect unavyofahamika. Na baada ya dirisha kufungwa kwa maana ya Julai 26, kuanzia Julai 27 kutakuwa kuna wiki moja ya mapingamizi, ambavyo japo hatutaraji kwamba kutakuwa na mapingamizi kutokana na aina ya mfumo huu ambao utaanza kutumika rasmi wa TFF FIFA Connect, lakini lazima tutoe muda huo wa wiki moja kama kuna chochote. Basi baada ya wiki hiyo moja ya kuanzia Julai 27, kamati itaweza kukaa kuweza kupitisha usajili, kwa maana ya kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji itakaa kuweza kupitisha usajili huo. Lakini vile vile kutakuwa na jambo zima la mafunzo kwa vilabu vya ligi kuu, ligi daraja la kwanza pamoja na ligi daraja la pili kuhusiana na mfumo mpya huu wa usajili wa TFF FIFA Connect, ambako mafunzo hayo yatakuwa ni ya siku tatu, kwa maana kwamba kila ligi itakuwa na siku moja ya mafunzo, tukianzia na vilabu vya ligi kuu ambako Jumatatu ya Juni 25 wao ndio mafunzo yao yatafanyika, ikifuatiwa na ligi daraja la kwanza Jumanne, na Jumatano tutamalizia na ligi daraja la pili. Na tufahamishe vilabu ya kwamba hakutakuwa na fursa nyingine ya mafunzo hayo ya mfumo mpya, kwa maana ya kwamba siku ambazo tumeweza kuzisema basi waweze kufika, kama ambavyo pia tumekwisha wataarifu kimaandishi kuhusiana na jambo hilo. Jambo lingine ni kuhusiana na tuzo ya mchezaji bora wa VPL msimu 2017 2010. Hizo zinataraji kutolewa kesho Jumamosi Juni 23 kwenye ukumbi wa Mlimani City hapa hapa Dar es Salaam. Na tayari zoezi la upigaji wa kura limekwisha fungwa na limefungwa Jumatano ya Juni 20 saa 5 na dakika 59 za usiku. Ndiko ambako zoezi hilo la kupiga kura limefungwa, na zoezi hilo lilishirikisha makocha wa vilabu vya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lilishirikisha manahodha kutoka katika vilabu hivyo vya ligi kuu pamoja na wahariri wa habari za michezo. Na kategori mbalimbali pia tayari zina watu wake, lakini kumbuka tu kwenye mchezaji bora wa VPL wachezaji ambao walibaki ni watatu waliopigiwa kura, wote wakitoka katika klabu ya Simba, kwa maana kwamba John BOCCO, Emmanuel OKWI pamoja na Erasto Nyoni. Na kategori mbalimbali pia zitakazokuwepo katika siku hiyo tayari tulikwisha ziweka bayana, lakini kuna timu yenye nidhamu ambayo inawaniwa na Kagera Sugar, Simba pamoja na Mtibwa Sugar, lakini kuna mchezaji bora chipukizi inawaniwa na Shaban Idi Chilunda na Yahya Zaidi kutoka Azam, akiwepo pia Habibu Kiombo kutoka katika timu ya Mbao. Mwamuzi msaidizi bora inawaniwa na Helen Mduma, Mohamed Mkono na Ferdinand Chacha. Wakati mwamuzi bora yenyewe wateule ni Elisa C, Jonesia Rukia pamoja na Hans Mabena. Wakati tuzo ya kipa bora wanaowania ni Aaron Kalambo kutoka Tanzania Prisons, Aishi Manula kutoka Simba pamoja na Razak Abalora kutoka katika timu ya Azam. Wakati kocha bora wateule ni Abdallah Mohamed kutoka Tanzania Prisons, Zuberi Katwila kutoka Mtibwa Sugar, pamoja na Pierre Rechant kutoka katika klabu ya Simba. Goli bora yupo Seif Karihe kutoka Lipuli pamoja na Shaban Idi Chilunda kutoka Azam ambaye yeye ameingiza magoli mawili katika kategori hiyo ya goli bora. Lakini tuzo nyingine ambazo zitatolewa ni pamoja na kutangazwa kwa kikosi bora, ama tuseme kwamba VPL Best 11 ambayo itatangazwa siku hiyo ukumbini. Jambo lingine ni ligi kuu ya Wanagete Premium Light ambayo inataraji kuendelea weekend hii kwa maana ya kesho Jumamosi Juni 23, ambako viwanja mbalimbali vitatumika. Evergreen Wenyewe watakuwa kwenye uwanja wa Karume wakicheza dhidi ya Mlandizi Queens, mchezo ambao utaanza saa 10 za jioni, lakini utatanguliwa na mchezo wa Simba Queens ambao watacheza dhidi ya Alliance, mchezo ambao wenyewe utaanza saa 8 za mchana kwa sababu timu hizi zote zinatumia uwanja wa Karume. Mchezo mwingine ni Kigoma Sisters ambao wao watacheza dhidi ya Panama, mchezo utachezwa pale Lake Tanganyika Kigoma, na mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Baobab wakicheza dhidi ya JKT Queens, mchezo ukichezwa pale uwanja wa Jamhuri.